Baba kumbe yule anaitwa Shabiru. Mimi losoka losoka pale Nduza maniga, Nduza maniga, Nduza maniga. Kumbe natwanga maji kwenye kimba, hakuna chochote nilichokifanya yani. Yaani nimebugi babangu mzee Mapande, ndio maana unaona mguu wote huu. Yaani mpaka nashindwa hata kuongea, sijui yani.
Yaani naelewa kila kitu. Unajua kitu kikubwa unapokuwa umekuja kwa mtaalamu na ukaelezwa, basi uwe makini sana. Unapokuwa upo na mambo yako mengine kichwani, unakuwa unaharibu mambo makubwa sana. Isitoshe hii ni mizimu. Kwa hiyo si nikwambie nini? Umeharibu masharti. Na nilikuwa nakuamini sana wewe. Na huu mzimu sio wa kutania. Nimekwambia utamwita jina lake. Sasa umekosea jina. Na bora ulivyowahi. Yaani bora ulivyowahi. Yangetokea makubwa. Na maana yule dogo ndo mimi niweze kumshinda mimi yule. Mimi nimshinda yule dogo. Kweli. Kumbe unakosea masharti. Hasa wewe ni mtu ambaye unaishi naye kila siku. Unamfahamu kabisa ni Shabiru. Unamwita Nduza Maniga.
Baba mzee Mapande, pale mimi naishi na dada yake ndio. Lakini dada yake aliniambia yule, najua toka nilipofika nimemjua Nduza. Bwana huyu kaka yangu anaitwa Nduza. Kwa hiyo mimi nimemzoea vile vile Nduza. Na alafu kitu kumuuliza kama yeye tena huyu dada anaitwa nani? Si unajua tena vitu kama vile, sikuwa na fikra hizo na sijakuwa kabisa na mawazo hayo kanitafikiria hivyo. Kwa hiyo nikajua kabisa huyu shemeji yangu Nduza, si unajua alivyo niga yule. Ndo maniga tunaenda kama hivyo.
Sawa. Hapa ninavyoona inabidi nitoke tu na wewe nende nikakufanyie mwenyewe dawa. Kwa sababu ukikosea tena mara ya pili utakuwa kwanza wewe mwenyewe utapata matatizo. Matatizo ambayo hata mimi huenda ukanisababisha vitu vingi ambavyo vipo tofauti kabisa, kwa sababu huu ni mzimu.
Nakusikiliza wewe mzee Mapande babangu. Nakusikiliza wewe. Yaani wewe nakuamini na ndio maana unaona nimetia timu hapa na nakusikiliza wewe. Lakini hata hivyo tutaambia kufanya wewe hivyo utafanya wewe, lakini nakuahidi kwamba siturudia tena makosa.
Basi sawa. Hapa nafikiri kwamba niende nikakufanyie shida yako hiyo njia panda, ili niweze kumweka mbali na wewe, mwe tofauti kabisa, yani asikuone wewe.
Haina shida babangu mzee Mapande. Mtoto Shabiru huyo, Shabiru.
Sasa wewe mtu unamjua jina lake Shabiru, Shabiru. Unaenda unamwita oh Nduza Maniga, Nduza Maniga. Mimi nilikuwa nakuangalia tu Nduza Maniga, Nduza Maniga. Na maana wewe Shabiru umjui. Mimi nilikuwa nakuangalia tu Nduza Maniga.
Na nilipolosoka losoka pale babangu pale kama kuna mtu amekaa pia alikuwa anashuhudia. Kaona huyu baba huyu takwama kweli, ni milosoka babangu mzima pale. Shakupata mtoto Nduza. Shabiru. Shabiru. Mimi mzee Mapande mimi namwamini. Mzee Mapande. Niko mashehe kuja leo.
Wewe Shem we, oh Shem, ah Shem, oh Shem, ah Shem.
Wewe tena unafuata nini nyumbani kwangu? Si nilikwambia sitaki kukuona nyumbani kwangu, na wala usije ukakanyaga nyumbani kwangu.
Nimeleta nguo za mtoto.
We dada, una haraka jambo. Ulichokifuata mimi nakijua. Sasa nakwambia hivi, chukua 11 ulizokuja nazo na kuongezea moja, zinakuwa 12. Ondoka nyumbani kwangu na usije ukarudi tena nyumbani kwangu.
Sikia nikwambie mwanamke, nimekuja hapa kwa ajili ya kuleta nguo za mtoto na sio kingine. Nimepita majumba mangapi huko mpaka nifike hapa? Nimepita majumba mangapi mimi mwendawazimu?
Mimi kichaa hapa namfuata mtoto wangu na mzazi mwenzangu. Sijui umenielewa wewe dada. Kwanza unajitia kihelehele wewe kama nani humu ndani?
Wewe unatamba mtaani kwangu ukiwa kama nani?
Bibi jamani. Shida. Kwa nini?
Ah, mjomba. Karibu ndani. Achana naye huyu.
Nimekuta mnabishana hapa. Mnazungumza. Mazungumzo haya naona kabisa sio ya amani. Ndio maana nikasema hivi, nini shida hicho?
Achana na huyu mwanamke. Twende karibu mjomba ndani. Karibu mjomba.
Kwa shughuli ambayo hapa nje nimeona? Hapana. Hebu twende ndani kwanza.
Ah, mjomba huyo hawezi kuingia ndani. Mjomba wewe karibu ndani.
Tunaajira watu faida hapa, sio sawa. Sawa? Nakuomba twende ndani, tuongee ndani. Njoo.
Ooh, no, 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 no. Tamaa ya moyo huwa inaponza nafsi, kutamani tamani kila unachokiona. Tamaa huzua choyo na ubinafsi. Oh, wewe ukikosa huruma, tamaa itakufanya udhulumu hata nafsi ya mtu. Tamaa itakufanya ukose heshima mbele za watu. Oh, no, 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 no. Oh, no, no, no. Oh, oh, oh. Ndo nafanya unajiona perfect, nafanya unajiona uko sahihi. Tamaa, tamaa hizo. Hasa ya nini ugomvi? Ya nini kugombana? Kulazimisha kitu kisichokuwa chako. Mungu akupi unachokipenda, anakupa unachostahili. Wewe, oh wewe, usilazimishe kupendwa. Ah, oh wewe, wewe, wewe. No, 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 no. Oh, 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 oh.
Aha, leta sasa. Nimeamua kuja kukuengua hapa njia panda. Lengo kuu kuwaachanisha. Yaani muwe busy kila mtu na jambo lake. Yeye atakuwa anapita njia yake na wewe unapita njia yake. Yaani mnakuwa busy. Ili anguo nikuja kulifanya hapa ni kubwa. Si unaelewa vizuri? Unapita njia yako.
Kwa hiyo baba mzee Mapande, unamaanisha kwamba mimi nikiamka asubuhi pale, yeye anakuwa anaenda na habari zake na mimi mwenyewe nafanya harakati zangu, yani nyumbani nakuwa niko free.
Na wewe una Aha, ni hivyo sasa hivi.
Sawa
Yaani sasa hivi tena malumbano yatakuwa hayapo kwa sababu kwamba wewe utakuwa unafanya shughuli zako na mnakuwa busy. Yaani kila mtu anakuwa busy na mambo yake.
sawa sawa.
Ila cha kuongezea, kuna dawa hapa nataka nikupatie. Hii dawa utaitumia pale unapohisi kwamba unahitaji jambo lolote ulifanye, utakuwa unainuiza.
Hii dawa hii. Kwa hiyo kwa mzee Mapande unavyoniambia kwamba chochote kitaka kuongea kuhusu mwamu wangu mimi ile fresh kabisa.
Haina shida.
Yaani vile vile kama vile, lakini ili zaidi yake inaonekana.
Ewa, hiyo unaongea vyovyote. Ila unabidi ukae nayo katika mfumo wa kuificha, asione mtu wowote.
Yaani ificha vipi na unakuwa unaficha vipi yani?
Wewe mwenyewe unajua. Utahifadhi mwenyewe, mtu mzima bwana, utahifadhi hiyo.
Basi mimi sikupingi kuhusu hili.
Basi sawa.
Nduza man nigga tena kama nduza man nigga. Asa nduza man nigga. Asa hivi sio nduza man nigga tena. Shabiru, Shabiru, Shabiru. Hakuna nduza man nigga tena. Hapa ni Shabiru. Yaani kichwani ushaka yani sasa.
Angalia usije ukaongea sana hapo, mwisho wa siku ukaanza kunuiza hapa kabla bado hatujafika kwenye tukio. Inapofika tukio lake ndio utanuiza. Shabiru, Shabiru. Siku ile umesema Nduza Maniga, leo unaanza Shabiru, Shabiru, mwisho wa siku ukaja kusema Nduza Maniga ukaharibu. Twende kilingeni.
Ehe. Mjomba, nini shida? Lakini nimefika pale nje nimekuta mtihani, eh? Mjaza watu nje, shida nini mjomba?
Mjomba, huyu binti alituletea mtoto hapa nyumbani na nikamwambia sitaki nimuone nyumbani kwangu.
Ndio.
Lakini nashangaa leo tena anakuja eti anasema ameleta nguo za mtoto. Na nilishampiga marufuku. Huyu binti amezaa na Njimbwi.
Ehe, hebu niambie ukweli, nini shida? Niambie ukweli mzima. Kwani wewe Njimbwi unampenda?
Sina hata mpango naye. Yetu imeachana kwa ugomvi, yani kwa kifupi huyo Njimbwi sina hata time naye. Nashangaa tu Bishosti anavyohangaika. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuleta nguo za mwanangu.
Sasa mjomba, kuna shida yoyote huyu dada kumletea mtoto wake huko?
Mjomba, sisi nilishamwambia sisi nguo tumeshanunua na mtoto hana shida ya nguo tena. Na yeye anaforce yeye nguo. Hizi sio nguo nzuri za kusema mimi naweza nikamvalisha yule mtoto, tayari ana nguo nyingi. Kibegi chenyewe ni hichi tu alichomletea mtoto nguo. Maana yake nini? Mimi sitaki jamani, wewe dada, mimi sitaki.
Basi sawa. Mimi ambacho naona, hebu nigeze nguo.
Hizi hapa.
Mimi naviona. Sawa? Hizi nguo za mtoto wewe zichukue. Chukua hizi nguo ili mradi mtoto avae. Hata kama wewe umenunua nguo za aina zote zile. Maana hizi nguo ukiziacha zitamluka, itakuwaje? Unaelewa? Mimi nachoona hivyo. Dada, mimi naamini hili limekwisha. Ushaelewa? Alafu mtoto sio nguo ukampa mtu. Ushaelewa? Mandhari umeleta hapa sehemu salama, mimi naomba uje kumwangalia mtoto wako.
Hilo halina shida anko, na ndio maana niliamua nije kuleta hizo nguo ili nimuone na mwanangu.
Mimi naona yameisha. Unaweza kaenda.
Sawa.
Sawa. Sasa mjomba, kuna shida gani? Eh? Mtoto wake yule kuja kumuona hapa. Na amesema kwamba akaleta nguo. Alafu kingine mjomba, kwa hali ulionayo wewe haipaswi ugombane na watu. Mimi simjui wala wewe pia yule wamfahamu. Kwa hali hiyo ulionayo usigombane na watu mjomba. Umenielewa sijui? Wewe mradi mtoto wake yuko hapa sehemu salama na wewe umemkubali kumpokea, basi aishe mjomba. Niahidi mjomba. Jambo hili limekwisha.
Ndio mjomba, nimekwisha.
Basi.
Huyo Recho furaha yake aondoke mumewe, abaki na Njimbwi shemeji mambo apewe. Duza naye amenoki kwa shemeji yake, ampendi Laskila navomchuna dadake, anafosi madaraka na nyumba siyo yake, na anasota kwa waganga timize lengo lake.
Oa vipi ankoje, mbona kama hivyo rafiki yangu nataka tukimbizane vipi? Kuna wazee nini huko uliokimbia?
Hamna wazee wala nini.
Hasa mchawi nini?
Kawaida.
Mbona kama hivyo mbio mbio kicha yangu?
Da, hamna shida. Sema nini mjomba? Kuna kitu nataka nikuulize. Hivi yule shemeji yako ni mganga au?
Oa wewe. Kwa mwanangu vipi wewe unataka nini mwanangu wewe? Eh? Wewe una shida gani wewe? Wewe unajua kabisa katika maisha yangu mimi mtu sitaki kabisa unitajie. Na unaelewa hilo swala. Anko J. Wewe unatafuta nini mwanangu? Unataka nikubadilike sasa hivi? Oa mwanangu wewe. Mimi nishakwambia ujue mara kibao mimi sio shemeji yangu yule jamaa.
Yaani hapa namaanisha nazungumzia Laskila. Nimekutana naye kwa macho yangu. Yupo na mganga. Hivyo basi ninavyokuambia, yule kama hatoki kwa mganga, basi anaenda kwa mganga.
Sikia nikwambie kitu Anko J. Unaona mimi mwanangu? Unaona mimi unavyoniona? Wewe unajua kabisa kwa mimi niiga mwanao ujue. Sijui unaelewa. Yaani yule jamaa atakuwa anahangaika anaenda kwa waganga nini mradi tu dadangu amteke yani. Si unajua ile. Kwa maana sister yani siku hizi mwanangu yani haelewi kabisa, yani kapagawa kabisa, yani haelewi la mtu, haelewi la nani. Yule jamaa toka mapenzi yanamsumbua tu yani, sio kingine yani.
Wewe kujiamini kwako huko, huko kujiamini unapojiamini wewe, utafikia mahali pabaya. Yule mimi ninavyomuona na tamaa alizokuwa nazo yule Laskila, na hivi ninavyomuona na waganga, wewe utajikuta upo sehemu mbaya.
Oa.
Kuwa makini.
Oa, sikia mwanangu ankoje nikwambie kitu mwanangu. Unajua mwanangu mwenyewe nimepagawa ujue. Kichwa kishaenda lesi. Hii hapa 99 worldwide unapokuambia yani. Si unajua ile. Yaani unavyoona kichwa kishaenda lesi. Yaani popote unapotaka yeye, bana nduza twende hivi tutaenda. Yaani akitaka kwa waganga poa, akitaka tupange poa tunapanga. Yaani mimi anisumbue. Mimi ndo nakwambia sasa.
Mimi naondoka zangu. Ukinisikiliza sawa, usiponisikiliza sawa. Ila yule jamaa nilivyomuona leo, kuwa makini.
Oh, mifarakano, oh, migongano, oh, mifarakano, oh, migongano,
Karibu shoga.
Asante. Vipi lakini? Maana nimegonga nimegonga, naona kimya.
Yaani ukigonga sana huko getini, wewe zunguka tu hivi, kwa sababu muda mwingi mimi nakuwa niko hapa. Kuna upepo mzuri sana, kwa mara nyingi napenda kutulia zangu huko.
Ah, kwa mwenyewe umejitulizia mwenyewe. Yaani kweli ni pazuri. Niambie lakini maisha yanaendaje?
Maisha yako fresh tu.
Ila shoga yangu, samahani kidogo. Kuna story nimesikia huko nje. Eti nasikia unatoka na shemeji yako. Hivi ni kweli?
Sasa kama wenyewe mtaani wanaongea, mimi ni nani nikatae? Ni kweli mimi natoka na shemeji yangu. Na nampenda shemeji yangu kuliko kitu chochote kile. Yaani nampenda kuliko kitu chochote kile.
Ha, wewe hivi uogopi? Siku akija kujua mume wako?
Na ile swala ni wewe tu ambaye ndo sasa hivi nakuhakikishia. Uko nje wanahisi tu. Nikija kuyasikia ya maneno sehemu yoyote, basi mimi najua ni wewe tu ndio uliongea.
Hapana, siwezi kufanya hivyo kwa sababu wewe hapo ni rafiki yangu.
Ukweli nimekuambia shoga yangu, ila nisiyakute kwa mume wangu. Ukweli nimekwambia nisiyakute kwa mume wangu.
Sasa mbona kama unaumia? Sasa tunagombaniza shoga yangu.
Hatugombani.
Sasa inabidi tukae hapa tuongee vizuri. Mbona mna shida yoyote?
Ukitaka tuongee vizuri, usimuongelee shemeji yangu. Yaani ukitaka mimi na tuwe marafiki wazuri, tuendelee kuwa marafiki, usimuongelee shemeji yangu.
Yaani kabisa ni umechizika kabisa na wewe shemeji yako.
Kuchizika tu, sio kuchizika. Yaani sio kuchizika tu. Yaani sijui nimekuaje, sijui ni kichaa, yaani chizi si ndo anaanza. Chizi ndo anakuwa anaanzaanza, bado uchizi hujapanda vizuri. Sasa mimi uchizi ule sasa umepitiliza, umekuja kwenye kichaa, jinsi ninavyompenda Njimbwi.
Aya.
Tupo wawili mimi na yeye, nafuata akitoka yeye, utanipa lawama shemeji. Oh, oh, oh. Tupo wawili mimi na yeye, nafuata akitoka yeye, utanipa lawama shemeji wewe. Oh, oh, oh.
oh, mifarakano, oh, migongano, oh, mifarakano, oh, migongano. Iweje shemeji anamtaka ndugu wa mumewe? Jamani, shemu anataka tamu apewe, huyo Recho furaha yake aondoke mumewe, abaki na Njimbwi shemeji mambo apewe. Duza naye amenoki kwa shemeji yake, ampendi Laskila navomchuna dada yake, anafosi madaraka na nyumba siyo yake, na anasota kwa waganga timize lengo lake.
Na shem kama shem, shem kama shem,
Yalala na dunia mani hakuna, eti kisa kumtongoza Sabrina.
shem kama shem, shem kama shem.
Sabrina, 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 shem kama shem.